Naapa alisema uchaguzi hautegemei boksi la kura, unategemea nani kahesabu. Najua kwenye kuhesabu hapa atakuwepo mgombea mwenyewe au wakala wake, lakini nani anatangaza? Kwa watendaji hawa ambao ni wasimamizi wasaidizi hawa tunaofahamu hawa, wanaopewa miongozo hawa, wanaopewa maelekezo hawa, lazima tumie nguvu ya umma kwa mujibu wa kanuni 35(7 inasema, bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, mtu yeyote hataruhusiwa kubaki katika eneo la kituo cha kupigia kura baada ya kupiga kura. Wanasema ukipiga kura usibaki eneo la kupiga kura. Hawajataja mita ngapi kutoka kwenye kituo. Mimi nawashauri, unaweza usibaki ndani ya chumba chenyewe, lakini usio kubaki nje ya chumba. Nawahimiza, sisi tunaamini kwenye nguvu ya umma. Ninaomba baada ya kupiga kura tusibweteke, tusiondoke, bakini nje ya vituo vya kupigia kura bila kufanya fujo. Subirini matokeo, mshinikize aliyeshinda atangazwe. Ameshinda CCM atangazwe, ameshinda Chadema atangazwe. Atatuambia wakala wetu huko ndani, atatuambia mgombea huko ndani nani kashinda. Kama ameshinda mtu wetu, msikubali, msikubali dhuluma hii, itawagharimu miaka 5. Tumieni nguvu ya umma kushinikiza aliyeshinda atangazwe.